Kama vyama ni vya kufuata yale ninayotaka mimi, ama kama chama ni cha kiongozi na ajenda zake yeye, lakini anapofika tuseme Ikulu, ajenda ni yake yeye na sio yale ambayo tuambia Wakenya, tutakuwaje kidemokrasia?
Nafikiri mwanzo, shukran kwa mwaliko.
Karibu sana.
Niseme kwamba kuna yule jamaa ambaye tuseme ni kama refari wa vyama ambaye ni Registrar of Political Parties. Kwa hivyo inapokuwa kwamba mtu umechaguliwa na chama, kila chama kina sera ambazo inaviongoza. Ndio chama iweze kusajiliwa kuwa chama, kuna zile sera ambazo lazima mpeane ionekane kwamba hii chama ina sera na mwongozo fulani. Pili ni pia kwamba yule mtu ambaye anasimama, mwanasiasa ambaye anajitosa na aweze kusema kwamba mimi haya ndio malengo yangu ambayo nitatimiza, ikiwa inaonekana kwamba haatilii manani yale ambayo aliweza kuyanena, ndio maana unaona kuna ile tuseme disciplinary committee kwenye vyama. Kama kuna swala tata inapelekwa kwa Registrar of Political Parties, ambalo swala ambalo wauliza kwanza, ukiona kwa sasa ni shida sana, kwa kuwa kuna watu ambao waliteuliwa kwa chama A, ukiangalia saa hizi wanapiga upatu kwa vyama vingine, wameshahama.
Ndio.
Na yule refari ambaye ni registrar ambaye anafaa kuwa na discipline, kwa kuwa sheria inasemaje, ukiwa umechaguliwa kwa chama, tuseme kama sasa mimi Kadu Asili, ukiwa umechagua Kadu Asili na ukwenda unapigia upatu Jubilee, basi ni uhame ukwende tena kwenye uchaguzi, ukichaguliwa tena na wananchi, basi uende upige upatu sera za Jubilee. Lakini hayo hajatiliwa manani. Kwa hivyo yale ambayo mchanganyiko ambao wananchi wanaona ni kwamba tuseme kwamba yule refari ndo hafanyi kazi yake. Na kwa kuwa refari hafanyi kazi yake inavyostahili, ndio unavyoona hizo shida zote ambazo zinaibuka.
Ngigi,